Kuna mtu ukimpa 50,000 umemkomboa pakubwa sana. Mimi naona hata mtu akishaweza kuwa na biashara ya 500,000 kwenda juu, huyo amepiga hatua sana. Kuna mtu ukimpa 100,000 umemkomboa pakubwa sana. Yaani anaanza hapo hapo kufanikiwa kimaisha. Na hicho ndio kitu kilinigusa, na naomba nitoe wito kwa viongozi wa dini. Jamani, tumehubiri sana, tumepokea sadaka za watu. Jamani, tuone aibu, uwe wakati wa kurudisha kwa jamii. Turudishe kwa jamii. Turudishe jamani, kuna watu wanateseka. Hamna sababu ya kujilimbikizia na kuwa na ufahari mkubwa wakati kuna watu wanateseka, hawana hata namna ya kula. Naogopa nikiongea hivi huwa nalia. Mimi mwepesi wa kulia nikiguswa na matatizo ya watu. Naogopa. Kuna watu wana shida. Hawa watu wadogo waliokuwa wanatoa sadaka 500, 1000 ndio waliotuinua sisi. Ndio tulikanyaga mabega yao tukainuka. Sasa jamani, tuteremke chini ya mabega tuwasaidie. Tusaidie jamani, watu wanateseka jamani. Kwa hiyo huo ni wito wangu kwa viongozi wa dini. Tusichukue tu, lakini sasa tuanze, wakati umefika wa kuanza kufanyaje? Kurudisha. Tukumbuke jamii, tuisaidie jamii. Tutakuwa tumemsaidia pia rais. Hata serikali haiwezi kusaidia kila raia. Inajitahidi kufanya yale makubwa ili yale madogo, na sisi kwa ile juhudi zetu za pamoja za mshikamano na umoja tuweze kusaidia hawa wadogo.
Rais wetu ametuletea mradi mkubwa kwenye jiji letu unaitwa mradi wa Tactic. Mradi wa Tactic unaenda kujibu kero ya muda mrefu ya jiji la Arusha. Wananchi wenzetu wamekuwa wanalalamika, kwa nini jiji kama hili halina stendi ya kisasa? Leo Rais Samia kaleta mradi kuanzia mwezi huu, anaambia kati ya mwezi wa kwanza na wa pili itatangazwa tenda kwenye eneo la Bondeni City, tutajenga stendi mpya na ya kisasa kwenye jiji la Arusha hili. Lakini pia kupitia mradi wa Tactic, ukienda mbele kidogo tu pale NSK, ukishuka kule Sinoni Engo Sheraton, Rais Samia anakwenda kujenga barabara ya lami kilomita 4.8 kutoka pale NSK Engo Sheraton mpaka kule eneo la damu. Rais Samia pia anakwenda kujenga barabara ya lami kule Olasiti, eneo la Olasiti pale palipo kwenye wenzetu wa Safina, tutajenga barabara ya Kibo kilomita kama 3.56 na Olasiti kilomita 4. Rais Samia anataka Arusha iwe kama Ulaya. Piga makofi kwa Rais Samia. Lakini Rais Samia ameonyesha njia, anakwenda kujenga masoko ya kisasa. Mmekuwa mnalalamika sana, ukienda Kilombero kuna harufu kali, hali ya soko hairidhishi. Rais Samia kasikia kilio chenu kupitia mradi wa Tactic, anakwenda kujenga soko la kisasa pale Kilombero, lakini pia atajenga na soko la kisasa pale kwa Mlombo. Halmashauri tumuunge mkono Rais Samia kwa kujenga soko la Samunge ili Arusha iendelee kupendeza.
Soko hili lipo chini ya halmashauri ya jiji la Arusha. Mheshimiwa Nabii Mkuu, tulipata changamoto ya kuunguliwa na soko mnamo tarehe 28 mwezi wa 3 2019, na baada ya soko kuungua, miundombinu mingi iliharibika na kupelekea kila mfanyabiashara ndani ya soko kujijengea banda lake kama inavyoonekana. Pia baada ya kuunguliwa na soko, mitaji yetu iliteketea na mpaka hadi leo bado tuna changamoto hiyo. Mheshimiwa Nabii Mkuu, pia soko letu halina mageti ya kutosha kwa ajili ya usalama wa mali zetu.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi?
Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.